Kwa tu ni swala la nafasi. Na nachoweza kusema washabiki wa Simba wao wasiingie kwenye pressure. Hawa maskini wamevaa suti, si kawaida yao, ndio maana kelele zinapigwa. Wao tusiendelee kuendelea na pressure yao. Si tuteze mechi zetu, tushinde mechi zetu, kwa sababu naweza kusema timu yetu mwaka huu imecheza vizuri, kwa sababu mwaka jana muda kama huu mechi ya 5 ndio tunafikisha pointi 7. Leo tuna pointi 11, leo tunaelekea pointi 11. Kwa hiyo timu imecheza vizuri.
Pointi moja tu.
Timu inacheza vizuri na wala tusiendelee kuipa pressure sana timu, hapana. Timu inacheza vizuri. Ukiangalia leo mabadiliko aliyofanya mwalimu amekuja kuleta matokeo kama Ajibu tulikuwa tumemiss uwanjani. Lakini mimi naweza kusema Ajibu si Chama, lakini Ajibu ana specialist wake. Yaani Ajibu amekuja kuwa si kama Chama, sababu Chama ni Chama na Ajibu ni Ajibu, lakini Ajibu amekuja kuleta kitu tofauti kabisa. Baada ya mechi nadhani wenyewe ni mashahidi, mmekuja kuona kile ambacho Ajibu amekuja kukionyesha uwanjani. Lakini pongeze Meddie Kagere, maana yake ile diving header ya kondoo ile. Usha kuona kichwa cha kondoo eh? Kichwa cha kondoo kinampiga hadi mchungaji. Mchungaji anasali na kondoo anatwanga kichwa. Kile ndio kilichofanyika.
Unadhani labda pengine kitu gani ambacho kimewasababisha Simba kuweza kupata ushindi kwa dakika hizi za nyongeza? Na mara kwa mara hata mechi iliyopita amedraw, lakini mechi nyingine ushindi unakuwa ni wa mbinde. Kwa tatizo nini?
Unajua timu inapokuja kucheza na Simba hawachezi kama wanavyokuja kucheza na hizo timu zingine. Sisi tuna klasi yetu. Unajua kuna tofauti kati ya class na form. Form inaweza ikashuka lakini class remain the same. Sawa. Barcelona ni Barcelona hata kama ikiwa haifanyi vizuri, class ya Barcelona ni tofauti. Kwa hiyo watu wanaenda kucheza na Barcelona, wanaenda kucheza na timu kubwa hata kama haifanyi vizuri. Kwa wao wanakuja hivi hao akina Namungo na hizi timu zingine zingine hizo. Baki sasa hata kuzitaja majina. Hizo kama hii nyingine inaovaa jezi yake ya njano. Wanakuja kucheza na Simba wakiwa wanajua kucheza na timu kubwa. Kwa lazima wakamie. Hawezi kucheza na Simba kama anapokuja kusema sina Ihefu sina nani, hapana. Anakuja kucheza na bingwa. Simba ni bingwa mtetezi. Ni bingwa mtetezi wa ligi hii. Kwa hiyo yeyote anakuja kucheza na Simba, anakuja kucheza na bingwa mtetezi, lazima ajizatiti. Lakini nasikia kuna viahadi ahadi huko wanapewaga. Ndio maana wakimaliza mechi wanalia, unalia nini unacheza na Simba? Unalia nini? Umefiwa na nani? Umefiwa na nani? Wewe nenda kacheze mechi zako, upambanie kutokushuka daraja, maana yake ndio ligi wanaocheza akina Namungo hao. Sisi tunacheza kutafuta ubingwa, wanacheza ligi yao ya kutokushuka daraja. Ndio wanachopambania. Ukiangalia tuna wachezaji sasa hii karibia 6 ni majeruhi. Wanapokuja kucheza na Simba wanacheza kama wanakuja kupigana, wanakuja kwa jihadi. Wao wajue kuelewa, waelewe kabisa wanacheza na timu kubwa. Waje wacheze mpira kama timu zingine zinavyocheza mpira. Lakini hao wanakuja kucheza na Simba kama kuja kupigana. Simba ni klasi nyingine. We are different, quite different na wao. Yes.